It's your boy, just know.
What's up, what's up? It's your boy Weezy. I'm glad to be home.
Ah, been a minute.
It's a new day.
Ai, podo tumekawia. Acha nikwambie bro, check, when you were away, eh?
Tuko on. Uh-huh, uh-huh,
Tulita mangoko fulani, madem, wapike.
uh-huh, uh-huh, uh-huh.
Let me tell you, Maina, if your lady can't cook, achana na yeye. Wanajitanga, oh, we buddies, nini nini, but ishia, what's your work in this society? Enda kitchen nani.
Eh, umeleta shida.
Alafu, oh, madem, acha nikwambie, eh? Acha nikwambie.
This is an interesting episode. Tada!
Diding.
Hapo hapo ndo wanapewa wanaweka ile intro. Tada!
Juu ama nani, eh? Ama dem tulikuwa nao, and I'm very sure uliwatch hiyo kitu. These ladies did nothing.
Of course, of course.
Yeah? Literally. Thank you for being in the show. Thank you very much. Lakini,
Na watu wamejaa. Eh,
ladies can't cook. Huh? Usiweke kwa keja. Hmm? Ah. Hiyo ni tu ilikuwa nini yangu. By the way, it was just a by the way.
uh-huh.
Mm.
So uko ready kushusha standard?
Juu ya?
Wewe unajua kitu nimekuuliza.
Juu ya? Ah, ah, zi.
Ah, uko ready kushusha standard? Wewe unajua kitu nimekuuliza. Tumesema inakuwa interesting, sio?
Eh, kitu nilizwa last nini ama?
Uko ready kushusha standard? Ah, ah, si mimi nimekuuliza saa hii.
Eh, sikuelewa, so emphasize.
Eh? Mimi nakwambia, eh.
Siwezi.
Acha tuonge ukweli, si ndio?
Aha.
Eh? According to society, eh?
Mhm.
Kuna baddies. Sio?
Mhm.
Maybe hao ndo kidogo they don't cook, clean, they were else, sio?
Mm.
Then kuna the other side. You know the other side, sio?
Yeah.
So uko ready kushusha standards?
When it comes to time of marriage.
Yes.
Lakini sahi
I'm pretty sure.
as for now, my brother,
That's a wise answer kweli.
as for now nitasonga na what's trending.
No, lakini nikuulize, eh?
Mm.
Sa what is the right time?
For marriage. It depends.
On
It depends. Men wako na financial clock, women wako na inaitwa ngoje? Biological clock.
Okay, true.
Yeah?
Uh-huh.
Yeah, ndugu.
Waelezee, waelezee, waelewe, mimi naielewa.
Yeah. So men wako na financial clock in this way. Like boy, okay, a man atapata dem anini nini nini wakulane nini, lakini hiyo time anaweza kosa kuwa financially stable for a family. Si kwa huyo dem tu, for a family. Juu unajua kupata mtoi sahi inamaanisha uko in his or her life for many years?
Mhm.
25.
Not even 25. Tayari acha nikwambie, there's pia mimi nimekuwa najiuliza hiyo swali.
Mm-hmm.
Sasa ukizaa mtoi, eh? Like si wewe una driving babako, sio?
Mm.
Like if you are a man unajua huu mzee hata udrive vizuri aje, utakwambia naye hii mafuta yako unakanyaga.
Unakanyaga sana.
Eh, kuna vile hujajua ku sio like there's no time hata ukue 45 unaendesha babako, babako ataona.
Mm. Mm.
Sio? If you have a sister or mdemu unakanga naye kuzo, wote ucomplain, ayo una driving vibaya.
Yeah. Very relatable.
So sometimes si ati a matter of uko hivo, ni vile tu hao wanaona.
Mm. Lakini so a man unaweza kaa na familia yako for how long, lakini unajua kuna time inafika una start kuprovide partially for your parent as a man, si ndio?
Kweli kweli, definitely, definitely. Na clock yetu ni different sana.
Ya mademu unajua wanapiga menopause inakaa, kwa hivyo ni tupige kitu haraka haraka, si ndio?
No, si haraka, si wako na 10 years.
Sasa kama dem anafaa kuwa at what age?
Eh, unaniseti, unaniseti.
Juu our president, acha nikushow, our president said like hata alisema ati women, at not women, sorry, poleni. Alisema people should marry at 25, not going all over hopping from club to club. Alisema hivyo.
Acha nikuulize, eh?
Huh?
Wewe utafanya hata tukujue na
Hapana, mimi nasema kitu niliona we.
Sio, lakini let me ask you, bro, eh? Personally wewe, eh?
Aha.
Okay, hii mimi nao tuambie tu kweli, si ndio? Do you go for events? Ongea tu kweli, Tyrese.
Events gani?
Like social event, sema this and this person is in Kenya, do you go for events?
Sina.
Eh?
Sina.
Uendangi? Mbona uendangi? Unaweza afford, kwa afford si shida, but what are the other factors?
Labda si afford. You never know.
Aya, sawa. Aya, apart from affording, give me other factors zinaweza fanya mtu asiende.
Eh, ndugu yangu. Nasema swali moto. I was not prepared for this.
Umse ananiruka, but let me tell you guys, umse kukiwa na event, eh?
I was not prepared for this.
Tunaweza sema tunaenda, na ikifika the day of the event anaambia, unajua, like 5K 5K ni JD mbili. Mtende event kweli?
Na acha nikushow. Lakini unaona ukiwa na JD mbili sahi.
Tena usikie huyu msanii ni same.
Eh, si ndio? Alafu itoa mademu unaenda kusuka.
Acha hizo.
Eh?
No, anyway, timeline si different. Watu wana reason different. Like acha nikwambie, unajua unaweza shangaa sana in Nairobi. Believe me you, mademu wengi, mademu wako na keja kuliko maboi. Maboi most wanashare makeja.
Yeah.
But mademu wako na zao individual. Demu ako na washing machine amefurnish na most of them have better houses than the men. Men don't care. Timeline si different. I mean, timeline ni different, very different.
We? So lakini mi nilisikianga nikiwa mtoto, nilisikianga ati mademu machua haraka kuliko maboy. Oh, sijui bibi yako bado hajakuja, bado ndugu yangu na miaka niko nazo kaa bibi yangu hajazaliwa.
Hajazaliwa. Pedo.
Ai.
Terrified pedo.
Wewe wacha.
What?
Ah? Lakini hii nakwambia last week watu wamegraduate. Watu rada guys. What's up guys? Mi nakunywa tu na nyinyi. Eh? Nakunywa tu na nyinyi mna graduate.
Mi
People are graduating. Wewe kumu usijaribu kuongea na una graduate pia. Mbwa koko.
si zisie,
Sasa bado una graduate.
lakini kuna msee hata nikushow, eh? Nilijua ni kubaya, eh? Okay, unajua sahi kuna relatives wenyewe jo wameanza kuuliza, eh, we rado umekaa, unajua, but sasa kuna udem fulani, eh, acha niseme, lakini okay, sawa, kitambo alikuwa ananidai, sawa, si relative, nimesema aje,
Ah. Relative. Ai, shit. Ah, shit. Ah, shit. Umesema relative.
nimesema kuna udem fulani kitambo alikuwa ananidai, so alikuwa like, okay, hiyo hata si story, like story ni alienda rehab, sawa, eh, like ni kitambo, like 3 years ago, like
Oh, okay. Ude mwenye anakudai. Ah.
we shifted sio, like priorities change. So sahii manze alini text akaniuliza, eh, kwani ugraduate? Eh, hapo manze ndo, eh, manze alitoka sijui November.
Ashatoka rehab.
So mi niko like, eh, walai, huko ukifikiria, ukiambiwa vitu za kufikiria, walai, eh, uliona huko haja graduate ni
Lakini kuna miaka unaweza kaa shule nayo pia tujiulize.
history. So aliniuliza hivyo manze nijifikiria. Anyway guys, it's coming.
Una graduate, unatokea sherehe.
Depends.
Yeah. We drinking again.
Zi yangu.
Tunakata. Yeah.
Yeah.
Unajua mi niliachanga tukiwa na lawyer fulani, si lawyer, law ya watu kukunywa 21.
Ni sawa.
Unakumbuka hiyo time? Kuna time hiyo kitu ilikuwa imechachishwa, watu wataanza kunywa 21. Sijaona ikifanya kazi hiyo shit. Sijaona ati ushaiona hiyo kitu. Just
Niliona nilikuwa imestua watu but ilipotea.
so should we take the law like seriously?
Zi sijui.
Huh? Because these people are just playing mind games with us.
Juzi kuna mzee nilikuwa naongea na yeye. Notice mzee. Nimesema mzee.
Mzee.
So unajua ni Gen Z kama mmeelewa mmeelewa.
Mzee
So umsee ka Gen Z wameelewa wameelewa, like yes ya wote.
ati mimi sijaelewa.
Nilikuwa naongea na mzee fulani, anyway, acha nikwambie. So there's this guy, he's like ni best yangu. Nilikuwa napiga story naye. Kumbe u best yangu he's married right now, sio? Alipatana naye IG, wakabonga nini nini. Sio? So his dad amedisapprove marriage yao. Juu anasema huwezi patana na msee social media
That's bullshit.
na umpende. Yeye ana believe in physical attraction yenye utapatana hivi mtu umwambie ni aje unakaa fit.
That's BS. That's total BS. Hiyo ni mentality ya watu wa kitambo.
Yeye ana believe in like hiyo yeye ana believe hiyo ni jaba. Yeye ati IG jaba.
Huyu mzee ni wa miaka ngapi? That's some old ass nigga. Ah, zi.
Mimi
Ah, cause hapana, pole pole. Pole kai ni mzazi wa nani? Because inajua hapa. Ni mzazi yako hapa.
Ah, yuko.
Zi cause sasa ule wewe na manzi yako mlijionaje?
Eh?
Wewe na manzi yako mlijiona wapi?
Ah, unadai kuniseti, angekuwa ni mzee wangu si atabona. Oh, mzee anadai kuniseti.
Aya, most of my relationships, yeah, zimeanza kwa media, kwa Instagram, TikTok, si ndio?
Okay.
Si ndio? So unataka kuniambia okay, hazijakuwa successful, lakini hiyo si point. Hiyo si point yangu. Hazijakuwa successful nayo na hiyo sikatai, lakini unajua unaweza pata mpenzi pale Snapchat, unaweza pata mpenzi. Watu wameoana na Instagram, ndugu yangu.
Ah, lakini bro, hakuna sipata mpenzi.
Ama, ile
Snapchat. Tena unajua kuna shida zi apply kwa watu wa iPhone.
aha.
Eh? Shida ya Telegram. Telegram haitikiangi.
Hii ya dating app ni tangu aje hii?
Telegram haitikiangi iPhone, guys.
Tinder.
Eh, unanisikia?
Eh?
Unanisikia? Huwezi view kwa iPhone, guys. Guys, nipateni. Eh, mnajifanya innocent guys.
Sawa, tumekuelewa.
Telegram haifunguki kwa iPhone. Thank you.
Watu wakinunua iPhone jamani.
Aha.
Tinder unaweza pata mdemu. Kuna watu wanapata na Tinder wameoana. Lakini mimi ndo siwezi wa demu wa Tinder. Siwezi.
Okay, sawa. Acha tu rate top 3 toxic apps.
Eh?
Top 3 toxic apps. Number 1.
Number 3. Number 2 anze na chini twende juu.
Number 3.
Snapchat.
Legends no.
Number 2. Okay, let me categorize. Sawa. Acha ni categorize like seme, acha niseme tu Tinder, but nasema dating apps.
Sawa, dating apps Tinder.
Dating apps, sawa. Dating apps zote.
Tinder. Tinder.
Alafu number 1, ndugu yangu. Sasa hii inaweza ingia watu wawili.
Hebu sema tuone kama inaweza ingia.
Instagram, TikTok, mimi nakwambia huko watu wana fake life. Ukijaribu compete na watu huko utalemewa. What? What? Mnapata wapi pesa za kufanya hivyo?
Umeitoa kwa roho.
Mnadu? Mna cause acha nikwambie.
Amekuwa anangojea.
Acha nikwambie, najua watu watarelate.
Talk my boy. Itoe kwa roho, itoe kwa roho.
Najua watu wale watarelate.
Itoe, remove it my brother.
Niko about kuiangusha saa hii.
Itoe. Come on my boy. Let's go.
Fanya hivi.
Let's go. Pia mimi please.
Yeah.
Huku kunachemuka.
Fanya hivi. Sawa?
Aha.
Nyingine.
Yangu ni ya maji please.
Sasa there's this girl I had. Sawa, kuna udem nilikuwa na date.
Aha.
We were so in love, tulikuwa tunapendana nini nini.
Yes, stop, preach.
Eh?
Preach. Ni Galonians.
But then tukaachana due to okay, due to unavoidable circumstances.
The Galonians.
Lakini siku hizi ana roll na watu wazee jamani. Siku hizi watu wana roll nao ni wazee.
Sawa? So sikie, acha kukunja mdomo nini, mko surprise.
Tagalonians.
Mko dhani sitaongelea hii story.
Tagalonians. Tagalonians. Eh.
Acha nikwambie. Huyu dem ana post, sawa? Anapost hii pombe, hii pombe, hii pombe. Of which hakuna yenye sijainunua. Ah, no, not that I'm bragging. Not that I'm bragging. Lakini ni once in a while.
Aha, aha.
Yeah? Lakini sasa shida ni anabaiwa kila weekend. Mi hii swali ni kwangu to the wababas out there. Hmm?
Wakiachana nao, wacha nikumalizie.
Eh, hebu nimali.
Wakiachana nao, wataachia kina nani?
Aha. Unataka kuachia kina nani?
Acha hiyo nikumalizie. I have gotten your point.
Eh? Unataka kuachia kina nani?
Wataachia kina nani?
Yeah? Ah. Aha.